Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Wewe kama mama unawajibikaje na familia yako nyumbani?
Mimi nafikiri naugawa muda wangu kwa sababu hii ni kazi kama ilivyokuwa kazi nyingine, kama ulivyokuwa wewe, kwamba kuna wakati nafanya kazi, kuna wakati napumzika, nakuwa na familia yangu. Kwa hiyo sioni kama mambo yangu na familia vinaingiliana.
Kwa hiyo kama mama unakuwa mwanao anaitwa nani vile?
Naitwa Ian.
Ian. Ehe, kwa hiyo unakuwa unapika, unafanya shughuli zote za nyumbani.
Mimi nikiwa nje ya mpira sema nakuwa kama mama kabisa. Kila kitu nafanya, napika, nafua, namwandalia mwanangu labda chakula, labda nataka aishi na mimi kama mama yake tu, wakati mwingine tukae wote, tuzungumze, tushare mawili matatu. Kwa hiyo maisha yangu ya mpira nikishatoka uwanjani naacha pale pale, nikija nyumbani nakuwa kama mama, kama walivyokuwa watu wengine.
Umeolewa dada? Umeolewa?
Nimeolewa.
Umeolewa kabisa?
Ndio.
Mbona pete hatuioni jamani?
Kwani ndoa inakaa kwenye pete? Ndoa inakaa kwenye moyo, sio kwenye pete.
Kweli?
Ndio.
Haya, labda kwa yule ambaye alikuwa kufahamu Edna. Edna, wewe ni mtu wa namna gani ukiachana na mtu anavyokuona, wewe ni mtu wa namna gani?
Kwanza mimi ni mtu ambaye ni mcheshi, napenda marafiki, napenda kufurahi muda mwingi, napenda utani. Ndivyo nilivyo, lakini na tabia moja ambayo yani mtu hawezi kunisoma kwa sababu huwa naweza nikajiweka kwenye mazingira fulani ambayo mtu anaweza akanichukulia tofauti kwamba eti ana tabia hii, eti ana tabia hii, kumbe sometimes napenda kuishi hivyo ili watu wasinijue mimi nilivyo kwa ndani. Kwa hiyo mimi kuna sehemu watu wanacheka na mimi nitacheka, kuna sehemu labda watu wanacheza na mimi nitaungana nao. Sasa naweza kuta hata kuna marafiki zangu wengine wanakunywa pombe na mimi naungana nao, lakini japo sinywi pombe. Kwa hiyo sipendi sana mtu anijue kiundani nilivyo, lakini kwa mimi ninavyojiona ni mtu ambaye sina shida, naongea na watu vizuri, napenda kufurahi, kucheka, napenda utani. Ndio maisha ambayo mimi nayapenda.
Kweli tungi upigi wewe jamani Edna?
Mimi bwana sinywi pombe, lakini nimekuwa na changamoto kubwa ya watu kukubali kinachozungumza kwa sababu mimi ni Mchaga. Unajua tunaaminika kwamba Wachaga wengi wanapenda pombe. Kwa hiyo kiukweli sijawahi kunywa pombe na sinywi kwa sababu na sababu zangu ambazo zimenifanya mimi nisinywe pombe, ndio maana sinywi.
Ilikuwaje ukaja kuifundisha Yanga Princess na sio Simba Queens? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa hapa Tanzania mimi napenda mpira. Lakini sikuja Yanga kwa maana kwamba nilikuja kwa sababu ni shabiki wa Yanga. Mimi Yanga walini approach kuja kufundisha timu yao kwa sababu mpira ni kazi yangu. Hata wangekuja Simba kama ningeafikiana nao, mimi ningefundisha kwa sababu siwezi kuchagua. Hata kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza Simba lakini wanapenda Yanga, kuna wengine wanacheza Yanga lakini wanapenda Simba. Kwa hiyo mimi kazi yangu haichagui timu. Kokote nitakapofanya kazi ndio nitakapokuwa nashabikia huko. Kwa hiyo hata siku moja nimeenda Simba kama kocha nitaishabikia Simba kwa sababu ndio sehemu ambayo nafanyia kazi.
Ukiwaangalia wachezaji wa Tanzania wanawake wa Yanga, sasa Aisha Masaka, unamzungumziaje Aisha Masaka kwa sasa hivi?
Aisha Masaka ni mchezaji ambaye namuona ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mdogo ambaye anachipukia. Ukizungumzia moja ya mastraika bora kwa sasa kwenye ukanda wetu, huwezi kumkosa kumtaja Aisha, lakini bado ana safari ndefu, anahitaji vitu vingi vya kujifunza, kupata uzoefu, kuwa na nidhamu ambayo itamfikisha pale ambapo anapohitaji. Lakini niseme tu kwamba watu wasimpige pressure, kwa maana kwamba bado ni mchezaji mdogo, anapaswa kuungwa mkono ili aweze kufikia malengo yake, pengine akacheza nje ya Tanzania tukapata faraja na sisi wa Tanzania, kwa sababu naona ana kipaji hasa cha kwenye kufunga ambao ni imekuwa ni ugonjwa kwa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo naamini Aisha atakuja kuwa mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, pengine hata atacheza nje ya Tanzania.
Afanyaje sasa? Ameshapata, kuna ofa ambazo zipo kwa ajili ya kwenda kucheza nje ya Tanzania?
Ofa haziwezi kukosa kwa sababu watu wanaangalia mpira sasa hivi. Amecheza mashindano ya ukanda huu wa kwetu, amecheza COSAFA, anacheza klabu kubwa kama Yanga. Naamini kuna watu kibao ambao wanatamani kufanya kazi na Aisha, lakini wanapaswa kuvuta subira kidogo kwa sababu anahitaji kutengenezwa, kukua, ili hata atakapotoka Tanzania aonekane kwamba anaenda kufanya kazi na sio kwamba anaenda kwa ajili ya majaribio, kwa sababu anaonekana ana kipaji. Kwa hiyo umri wake unamruhusu. Naamini akiendelea kujijenga, kufanya mazoezi kwa bidii, nidhamu vitamjenga, atafanikiwa.
Mbali na Aisha, mchezaji mwingine ambaye unaona pia ana nafasi ya nzuri sana ya kutoka nje ya nchi?
Kuna Opah Clement, kuna Donisia Minja, ni wachezaji ambao nawaona wanaweza kufanya vizuri nje ya Tanzania.
Na ukija kwa upande wa wanaume, labda wachezaji watoto wa kiume hawa, Simba na Yanga, mchezaji gani ambaye umekuwa ukivutia, yani unapenda aina ya soka ambayo anaicheza?
Kwa Tanzania napenda wachezaji wawili kwa sababu nimewashuhudia wanacheza na sababu zangu za kusema kwamba wananivutia. Napenda anavyocheza John Bocco, napenda pia anavyocheza Juma Kaseja.
Kwa nini labda John Bocco?
Unajua mimi kama mwalimu na kabla si mwalimu, kama shabiki wa mpira, kwa sababu mimi nimeishi kwenye maisha ya mpira, naamini mchezaji mzuri au mchezaji bora kuna vitu vingi ndani yake. Kwa sababu nimemchagua John Bocco na Juma kwa sababu kwanza ni wachezaji ambao wamecheza muda mrefu, ni wachezaji ambao wana nidhamu. Pengine sijawahi kusikia kama ipo, labda sijawahi kusikia mimi kama mimi kwamba John Bocco amefanya kitu fulani utovu wa nidhamu au Juma Kaseja. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajiheshimu, wachezaji ambao wanajua nini maana ya kazi yao ambao wanaifanya. Ndio maana leo nikikuta sehemu ambayo John Bocco anasema au Juma Kaseja, mimi nitageuza, nitarudi nilikotoka. Yaani siwezi kuungana kwenye hicho kijiwe ambacho kinamzungumzia John Bocco au Juma Kaseja.
Na wa kimataifa je?
Wa kimataifa wapo wengi, lakini moja ya mtu kabisa ambaye alinivutia mimi mpaka leo ambaye mimi namkubali, nitamani asiache kucheza mpira, ni Zinedine Zidane.
Kwa nini?
Alikuwa anajua sana mpira. Ndio sababu, kwa sababu niliamini ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, ana vitu vingi sana, kwa maana kwamba ukimtazama yani achoshi, anafanya kazi yake kwa usahihi. Mchezaji mwingine ambaye naweza nikamzungumzia sasa hivi ambaye mimi ni tangu mwanzo wakati namwangalia nilikuwa namuona ni mchezaji wa kawaida, ni mtu kama N'Golo Kante. Namuona ni mchezaji ambaye atakuja kuwa bora sana kwa eneo ambalo anacheza yeye.
Okay. Na labda ukija kwenye kwa mkicheza ya kimataifa na ya ndani, wewe kama kocha, kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa hivi baada ya kuchagua mpira kuwa sehemu ya maisha yako, ni sehemu ya kazi yako, labda unajivunia nini hasa?
Kwanza mimi najivunia vitu vingi. Kitu cha kwanza nimesafiri nchi nyingi. Naweza kusema kwamba mpira umenifanya mimi nikatembea nchi nyingi za Afrika, mpira umenipeleka Ulaya, mpira umenifanya mimi leo nafahamika, naheshimika, najulikana na watu wengi. Umebadilisha maisha yangu kwa sababu nimekuwa sehemu ya kikosi cha timu za taifa, kwa timu ambazo zina mafanikio kwa maana ngazi zote under 17, under 20 pamoja na senior team. Kwa hiyo ni historia kubwa kwangu mimi. Leo nimekuja Yanga Princess kwa maana ngazi ya vilabu. Naendelea kutafuta mafanikio kwenye ngazi ya vilabu kwa sababu national team nishafanikiwa. Kwa hiyo nahitaji kufanya kitu cha ziada ili niweze kupata mafanikio ili mpira uendelee kunijenga zaidi ambapo nipo sasa hivi.
Uliwahi kujuta kwamba kwa nini nimechagua kufanya kazi ya mpira?
Sijawahi kujuta.
Kweli kabisa.
Kwa maana 100% sijawahi kujuta, lakini kuna changamoto ambazo nakutana nazo, kuna nyakati ambazo nakutana nazo zinaniumiza, lakini sikuwahi kujuta kwa nini nimeingia kwenye familia ya mpira, lakini changamoto za hapa na pale haziwezi kukosekana.
Asante sana Edna Lema. Labda kama kitu kingine ambacho wapenzi watazamaji wangetakiwa kukijua kutoka kwako ni kipi ambacho unaweza kuwaeleza?
Mimi nafikiri tu kwamba ni waombe wapenzi wa soka, kwa maana kwamba soka la wanawake tuunge nguvu ambayo ipo kwa ajili ya kukuza vipaji vya wadogo zetu ambao ni wanacheza mpira wa kike, na wazazi ambao wana watoto ambao wanaweza kucheza mpira wawasaidie kufikia malengo yao. Naamini ni gurudumu ni la kwetu sote sisi kama walimu, na tukiungana na wazazi, serikali pamoja na TFF, naamini tutafanikiwa. Lakini kikubwa sehemu ambayo tunatakiwa labda kurekebishwa, kunyoosha vizuri kwamba tumekosea hapa, turekebishe hivi tuwe bora. Naamini nafasi ya kwa wao wadau kutunga sisi mkono tuweze kufikia malengo yetu.
Unafikiri ni njia gani ambayo tunaweza tukawafikia watoto wa kike kwa urahisi, ambao tunaweza tukapata vipaji vile ambavyo vingine ambavyo vilikuwa vimejificha? Njia ipi ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kuwafikia wale mabinti kule ambako waliko, ili tuwe na timu nzuri, tupate ile cream ya wachezaji ambao wazuri zaidi ya tuliokuwa nao?
Kwanza, jambo la kwanza inabidi tupitie mashuleni, lakini jambo la pili nilitamani kuona Vilabu vyote vya Premier League vingekuwa na timu za wanawake, nafikiri tungekuwa tumepata fursa nzuri ya kuvumbua vipaji vipya, kwa sababu ukizungumzia kama Tanzania kuna labda tuseme kuna timu 20 za ligi kuu, kwa hiyo tungekuwa na vilabu 20 vya soka la wanawake. Kwa hiyo naamini kuanzia pale tungeendelea kuboresha na tungekuwa na timu nyingi na wachezaji bora ambavyo tofauti na ambavyo tunaona sasa hivi, kwa sababu kila kizazi kinapita. Kwa hiyo tunahitaji kizazi kingine ambacho kitakachokuja nyuma ya hawa kiwe bora zaidi ambapo walivyo sasa hivi.
Edna, umekuwa ukifanya kazi kwa muda mrefu na Bakari Shime kwenye timu za taifa, labda unaweza kumzungumziaje Bakari Shime?
Kwanza niseme tu kwamba Bakari Shime ni mwalimu wangu, ni kaka yangu, ni mwalimu kwa sababu ananikuza kwenye tasnia ya mpira, kwa maana kwamba nije kuwa kocha mzuri, kwa sababu nimekuwa niko nafanya naye kazi, lakini pamoja na kwamba namsaidia, lakini mimi mwenyewe niko darasani bado nasoma. Nasoma kwake, kuna vitu vingi ambavyo anavyo vya mpira, ni kocha ambaye ni mzoefu, amefanya vizuri, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo na mimi natamani kupita kule ambapo yeye ananielekeza. Mara nyingi amekuwa akinipa moyo kwamba utakuwa tu, utakuwa bora, utakuwa bora. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa ananipa moyo kila wakati, ananiambia pambana, utakuja kuwa kocha mzuri, usiwe na haraka hivyo. Kwa hiyo namchukulia kama ni mtu ambaye amenifanya pia kufikia kwenye mafanikio ambayo ninao sasa hivi.
Na labda baada ya soka, nje ya mpira, una mategemeo ya kuwa nani? Yaani au kuna kitu gani ambacho unakifikiria?
Mi nje ya kuwa kocha, mimi kitu ambacho napenda kuwa mchambuzi wa mpira.
Karibu sana Maliyaga TV. Nafikiri utakuwa miongoni mwa wachambuzi wa Maliyaga TV.
Asante sana. Napenda kuwa mchambuzi kwa sababu naamini kichwa changu kina vitu vingi ambavyo natamani kuwaambia Watanzania kupitia mpira. Kwa hiyo naona kama sitakuwa mchambuzi nitakuwa sijatimiza bado ndoto yangu, kiachilia mbali swala la kuwa kocha.
Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.